Are we now overtaxing? Is the KRA driving us out of town? Are they driving us out of town? Are they revisiting and revisiting the same fellows again and again and again, to the extent that there's no ability to save? Because for an economy to grow, people must have the ability to save. What is happening to our savings in this country? That's an issue that we must look at. Is it growing or are we seeing declined savings?
Tunataka tukienda mbele. Mimi slogan yangu kama mwanasiasa ni uchumi bora kama chama cha ANC. Nataka tulenge pale tukienda mbele, na tunataka wafanye biashara wahusike sana kwa kuchagua viongozi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tumekuwa tukisema tu hiyo ni kazi ya mtu mwingine. Mimi naendelea na biashara yangu, hiyo ni kazi ya mtu mwingine. Hatimaye yule anaenda kwa bunge anaanza kuleta sheria ambazo zinaumiza huyo mfanya biashara. Kwa hivyo ni vizuri sana kama business community katika Kenya yetu waanze sasa kuangalia, je, wale ambao tunapeana mamlaka kule ni wakina nani? Ni wale watatuhadaa ama ni wale watatusaidia? Kwa hivyo lazima tuwe na balance nzuri ambayo inayofaa, ambayo itawezesha. Na mimi nazungumza nikilenga sana kwa sababu wafanyabiashara wadogo ama wa kiasi ni karibu wanaajiri watu karibu milioni 14 katika taifa letu, na kwa kijumla wale ambao wameajiriwa ni karibu milioni 20. Kwa hivyo Chamber of Commerce ni lazima iwe sauti yetu, wawe viongozi wetu kwa mambo ya kuwa intermediary kati yetu na serikali na mashirika kama KRA, kwa sababu kile tunataka ni kwamba tuwe na upanuzi kwa uchumi wetu. Hatutaki kuona wafanyabiashara wetu wakihama kutoka Kenya alafu wanaenda kufungua biashara kule kwengine Rwanda ama Uganda, kwa sababu wanatoroka ushuru hapa. Haya ndio yale ambayo kwa sababu wanahamisha sasa kazi zinatoka hapa zinaenda wapi? Zinaenda kule. Ya yale ambayo yanatusumbua ni kwamba Wakenya wanaona kwamba ushuru ama shirika la KRA linawafinya zaidi. Wamefika pahali hawawezi kujikokota. Unajua ukifanya biashara, kazi yako si kufanyia serikali biashara. Kazi yako ni kufanya biashara ili ulishe watoto wako, ili usomeshe watoto wako, ili uwe na uwezo wa kulipa gharama ya hospitali, uwe na uwezo wa kulipa school fees na kadhalika, na uwe na uwezo wa kuweka rasilimali kidogo, yani savings, akiba kwa benki yako. Lakini vile tumeona wafanyabiashara wengi sana wameumia, na tumeomba kwamba KRA ichunge ili isiue wafanyabiashara.
Then we need to focus on developing intellectual property and benefit from its ownership. We have seen many a times when we go to areas like Turkana, within other regions as well, in Machakos, you find foreign direct investors are unable to come and support us with capital or be partners because we have the indigenous Kenyans in that locality are very scared. They are not, they don't want to release what we call their ancestral land. They don't want to release their property, and therefore it becomes very difficult also to engage investors. And therefore, we as a chamber want to have that conversation with them and also to have a policy that will guide this by the policymakers as well. KRA ought to be more responsive to the needs of the business sector. Again, that has come up. KRA has been engaged and they have promised to continuously have engagements with us, continuously to capacity build us to understand this taxation regime. The need also to restructure our public debt strategy. Again, the representative from KRA took us through. This has also come very strongly from Kenya Bankers Association. And also the private sector is the engine of the growth It was noted that the government is therefore to only provide and facilitate a conducive regulatory and policy environment. And therefore here what we are saying, the government should not compete with the private sector. They should not do business. We are there to do the business. They are there to make sure the environment is conducive for us. Tunaangalia sana sana vile tunaweza saidia wale watu wako members wetu, wale wako kwa biashara, wale tunawaita jua kali, pia ule mama mboga ambaye vile wataweza kufikiwa na hela ama pesa za kusaidia biashara yake inuke. Na kwa hivyo tunachukua mawaidha kutoka wale watu wanaitwa either partners ama kwa serikali. Na leo mumeona tumekuwa na viongozi mbalimbali kwa you can see is our local coffee grown by, sorry, let me just move this.
Local content of coffee.
This is our tea from one of our patron members, Asini, grown here in Kenya and packed in Kenya.
Okay. Very good.
This is also our local coffee, grown and packed by actually the immediate former President Kiprono.
Immediate former.
Okay.
Kittony.
Thank you so much.
This is his product.
Asante sana.
Good. So, Your Excellency, as you toured the country, you take coffee from him.
Yes.
Now we, as Chief Executive, plus also our keynote speaker today,
Oh, that's from
Oh, thank you.
same content.
Thank you so much.
Yes.
Thank you.
Thank you.
Thank you so